Lakini kikubwa ambacho nataka nikueleze kwamba tunapozungumzia kazi kwa context ya ajira, ni vizuri nianze na jambo moja la muhimu sana.
Ndio.
Mfanyakazi ajue ni kwa nini anatakiwa kwenda kazini. Akishajua kwa nini anatakiwa kwenda kazini, then mambo ya nini afanye anaweza kuwa mepesi.
Ndio.
Mfanyakazi yote ambaye yuko kwenye ajira ama kazini lazima ajue kwamba kinachohitajika kikubwa eneo la kazi ama vitu viwili ambavyo vinamfanya aende kazini ni ujuzi wake alionao na muda wake alioko tayari kutoa kwa mwajiri. Ujuzi na muda. Ujuzi na muda. Ujuzi na muda. Kwa hiyo chochote anachokifanya lazima kilenge katika kuboresha ujuzi na katika kumaximize matumizi ya muda wake eneo la kazi.
Kazi.
Simple. Sasa shida kubwa tunaanzia pale ambapo watu wanaenda kazini kimazoea, inaitwa business as usual. Na ndio maana watu wengi wana plan kukosa kazini. Yaani mtu yuko anatafuta visingizio vingi asiende kazini, lakini asubirie mshahara, kwa sababu hajui kwamba kazi inaleta maana pale tu ambapo yeye anafika, anaweka jitihada na ujuzi wake unaonekana. Sio kama hapo nimeeleweka.
Yes.
Vitu gani?
Viwili.
Nini na nini?
Ujuzi na muda.
Kwa hiyo chochote unachokifanya kilenga katika kuboresha ujuzi wako, lakini pia kumaximize muda. Sasa nitasema haraka haraka, najua muda labda usio rafiki sana, mambo ni mengi kwenye eneo la kazi, lakini nitatoa mambo 10.
Sana.
Mwisho wa mwisho kutoka, azime AC, azime taa, anaacha wazi kwa sababu
Vitu kama hivi. Vitu kama hivi.
Mwingine anatoka saa 7 mchana au saa 8, kompyuta naiacha wazi hadi kesho, usiku kucha inafanya kazi.
haturuhusu. Yes. Sasa Moses, umeongea kitu cha kwanza kabisa wakati unaanza kuongea hapa ulisema ufanye self assessment, yeah?
Ujichunguze. Yes.
Ujichunguze wewe mwenyewe kwanza. Na hilo swala la kujichunguza uwaga ni mtambuko kwa kwetu sisi mara nyingi tunapenda kwenye blames sana, tu blame huyu ananikwamisha, huyu ananikwamisha, kuji self assess.
Yeah.
So how can you stop ukitaka kuanza kublame watu, kurudisha kwamba mimi part yangu kwenye hii ni nini, yani mpaka hii situation imekuwa ilivyo? Kwa sababu kazini tunakutana na watu ambao hawana ufanisi, tunakutana nao kazini tunakutana na watu wavivu, tunakutana na watu aina mbalimbali wapo, na kila mtu anajiona kwamba yeye anafanya sawa.
Yeah.
Unafanyaje? Umeongea swala la kutokuwa na battles kwenye, kuna watu bila emails hawaendi. Umeelewa eh? Yaani mkiongea kwa mdomo haelewi. Kwa hiyo you have to go back kwenye emails and there's so many things. So how your self assessment, what can you do kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa?
Kwanza nianze na ile ulilosema la battle za emails. Sijasema tuache emails. Nimesema tutumie emails vizuri. Yaani kuna wakati emails zinatumika zina I don't know how to put it.
Yeah. Ukiona inaingia tumbo linauma.
Yaani kuna namna ambavyo emails zinatumika badala ya kuboresha ufanisi, zinatumika
Fimbo.
kama silaha ya terrorism. Yaani zinatumika kuterrorize watu badala ya kusaidia kuuliziana update, kutaka mtu afanye kitu, inatumika kama vile afu mtu anaitengeneza email kwa namna ambayo unajua ukishaisoma email chochote cha kujibu kuanzia hapa complications zinaenda kutokea kesho.
Yes. Yeah.
Sasa hiyo sio ufanisi kazini.
Yeah.
Ufanisi kazini, by the way, labda niseme kitu kimoja haraka haraka. Maisha ya ndani ya ajira asilimia zaidi ya 70 ni mawasiliano. Ni communication. Wewe angalia, ni mawasiliano, yani mawasiliano end result inapatikana. Na tunapowasiliana ndipo ambapo inatusaidia sisi kuchakata output zetu. Na hili niseme wazi, your output yoyote kile unachokifanya ni input ya mtu mwingine, naye anaichakata tena anaitoa kama output. Kwa unapozembea hapa kwako kwenye input zako kuitoa kama output, mchakato mzima unaharibika. Kwa mawasiliano na mahusiano ni mambo mawili muhimu sana. Ndio maana sheria ya kazi ndio sheria ya kazi na mahusiano eneo la kazi.
Mahusiano.
Kuna mtu aliwahi kusema kwamba kazini sio lazima kuwa rafiki, lakini ni muhimu kushirikiana, na marafiki wanaoshirikiana watafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo ni ukwepi mashirikiano eneo la kazi. Sasa nirudi haraka haraka kwenye ile swali lako la kwanza la self awareness.
Yeah.
Self awareness ni topic moja ndefu sana, lakini kwa kifupi na kwa ajili ya kujibu swali ulilosema, ni lazima tutengeneze jamii ama tuanze kukumbushana, tutumie hizi platform kwamba watu waanze kurudi kwenye safari zao za ndani. Yaani mara nyingi kila kinachotokea eneo la kazi, the first thing we do, tunajaribu kutafuta nani amenisababishia kikawa hivi. Lakini ukijichunguza binafsi, kila kinachotokea kibaya kwenye maisha yako ama kwenye kila kitu, kuna sehemu umefanya.
Yeah.
Either kusikiliza, either kuwepo on time, kuna kitu utakuwa umekifanya. Kwa hiyo sasa ni vizuri watu waanze kujirudi wenyewe Na kujifanyia self assessment na kujua kwamba haijalishi tatizo ni kubwa kiasi gani, nafasi yangu hapa ni nini. Kuna wakati nafasi yako ni ndogo sana kunyamaza.
Kwa uzoefu wako kupita katika maeneo mbalimbali ya kazi, pengine umegundua nini kwa wafanyakazi wanao utaratibu huu wa kujifanyia uchunguzi binafsi na lakini pia kufuata yale ambayo umeyazungumza, ama wanaishi tu kimazoea?
Yeah. Nitakwambia kitu kimoja kigumu ambacho nitakuwa baba cha mwisho kwa leo. Wafanyakazi ni zao la jamii. Jamii ni zao la malezi. Tuna shida kuanzia kwenye malezi. Swala la kujitafuta kwenye malezi halitiliwi mkazo. Sasa hivi ndio watu wameanza kupigia kelele self awareness, jitambue, jitambue, lakini malezi yetu wengi, I'm sorry to say this, malezi yetu wengi ni mkusanyiko wa bahati mbaya nyingi. Yaani bahati mbaya, bahati mbaya tu ulienda shule, bahati mbaya, bahati mbaya ukajikuta umepelekwa sekondari ambayo hukujua kwa nini unasoma kile kitu ulichosoma. Mwalimu huyu akaamua usome physics, huyu akamwambia hapana, soma hichi, kaka yako mjomba, chuo kikuu hii hapa, chuo kikuu nako ukaenda kozi ambayo labda hukuipenda, lakini ilikuwa na mkopo na baba alikwambia, mjomba alikwambia. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa bahati mbaya, bahati mbaya. Alafu umemaliza hapo, wakati unaenda field, unatafuta field upate unayotaka, unapata iliyopatikana, unaandika ripoti usiyoipenda, unayotaka tu mwalimu aone ripoti. Kwa kabla hujaelewa ajira hii hapa. Ajira unatafuta ya profession uliyosomea, profession ambayo huipendi, unakosa, unasema nipate ajira yote, bahati mbaya, hujui, unajua hivi hapa niko wapi. Wakati unajitafuta hujui, unasikia kuna mtu ana mimba yako, unabidi umuoe. Unasikia kuna huyu sijui nini, unabidi uoane naye, unabidi umeshaolewa. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa safari iliyojaa bahati mbaya za kutosha ambayo we need another time to discuss about this.
Bahati mbaya.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba kujitambua ni kitu nakipigia kelele sasa hivi ambacho if watu wanataka kusonga mbele lazima tuwe na proper self awareness ya kuweza kutusaidia kusonga mbele. Dunia ya kesho haijalishi umesoma kiasi gani, haipambanishi tuna akili kiasi gani, unajitambua na are you ready to adapt?
Ndio.
Kwa sababu chochote kinaweza kutokea wakati wote.
Yes.
Chochote kinaweza kutokea wakati wote. Adaptation level yako inajengwa na vitu vingi nyuma, self awareness, self esteem, resilience, ambazo zote zinatokana na msingi wa malezi. Topic complicated.
Asante.
Asante.
Moses, unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii? Maana najua unafanya trainings mbalimbali na nini.
Mimi mtandao mimi ni very simple tu, ni kama jina langu linavyosoma tu, Moses Raymond, alafu naongezea neno Samora, utanipata Instagram.
Samora.
Samora.
Moses Raymond Samora. My Instagram account ni ndefu kidogo na ina historia yake kwa nini iko hivyo. Moses Raymond
Moses.
Raymond Samora.
Samora. Kumbuka tu ile Moses S zake ziko mbili.